Asante sana na ninashukuru mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na kukaribisha katika uchanganuzi ili nikaweze kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Na vile mnajua, Rais wa Kenya Daktari William Samoei Arap Ruto yuko Marekani kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya. Lakini imeonekana ameteswa akiwa katika taifa lile la Marekani. Nitakueleza jinsi ambavyo rais anapitia mengi akiwa katika taifa lile la Marekani. Kabla niendelee na kuomba tu, ikiwa unatazama na haujasubscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, kuna kidude ambacho kiko hapa chini, naomba tu kaweze kukiponyeza ili kuwa subscribed. Na ukimaliza, turn on the notification bell ambayo iko kando na kidude hicho cha subscription ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na unaweza kutupea a thumbs up ama kulike kanda ambayo nimeweka siku ya leo. Karibu na tusonge mbele pamoja. Ruto anaendelea kuyapitia mengi akiwa kule Marekani, maana kuna mkutano unaendelea wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na kama rais kutembea katika mataifa mbalimbali na kuhudhuria mikutano hiyo ni njia moja ya kuwakilisha taifa letu la Kenya. Lakini yale ambayo yanamkumba, yanamuandama, yamekuwa ya kujiuliza maswali mengi. Sasa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Arap Ruto ilikuwa na mipango rasmi ya kuhakikisha baadhi ya mashirika ya umma yanaenda kubinafsishwa ili watu wasimamie badala ya serikali. Sasa hivi Kenya ilikuwa mbioni kuhakikisha kwamba baadhi ya mashirika yamesimamiwa na watu binafsi. Sasa kitu kile ambacho tunafahamishwa na habari ile ambayo imefika katika meza yetu ya habari ni kwamba kuna jumba la KICC, yaani inamaanisha Kenyatta International Convention Center, ni jumba ambalo liko na ghorofa 30 na liliweza kuanzishwa katika taifa letu la Kenya katika mji wa Nairobi mwaka 1973. Lakini serikali ilikuwa ibinafsishe jumba hili. Lakini ni pigo kubwa kwa Rais Ruto kwa sababu Mahakama Kuu kupitia Jaji Chacha Mwita ameamua na kusitisha shughuli hiyo kuendelea. Jaji Chacha Mwita amesema kubinafsisha jumba la KICC ni kinyume na katiba kwa sababu jumba hili ni la umma, hakuna vile litaenda kusimamiwa na mtu binafsi. Kuna wengi mtajiuliza, kazi ya jumba hili ni ipi? Ikumbukwe kuwa Jumba hili ndio hufanyiwa mikutano kadhaa, hata wakati tulikuwa tupitishe katiba ambayo tunaitumia sasa hivi, shughuli zote zilifanyika kule KICC. KICC iko na maofisi mengi, na kuna wakati chama cha KANU kilikuwa kimepewa afisi katika jumba lile, lakini mahakama ikaamua ikasema haiwezekani kwa sababu KICC ni jumba ama ni mali ya umma. Wakaondolewa kule. Sasa Rais Ruto akiwa ng'ambo ameteswa kwa sababu uamuzi ambao umetolewa sasa hivi na mahakama kuu. Ai. Shughuli hii imetiwa breki. Jumba la KICC halitauzwa. Jumba la KICC halitaenda kubinafsishwa. Liwe liwalo, liwalo na liwe. Mahakama kupitia Jaji Chacha Mwita amesema haitawezekana. Kulingana na uamuzi huu, Jaji Chacha Mwita anasema ya kwamba jumba hili ni la kihistoria, ni turathi ya kitaifa na litaendelea kusalia kuwa mikononi mwa Wakenya ama mikononi mwa umma. Na wakati shughuli hii ilianzishwa, Wakenya hawakushirikishwa katika shughuli hii na ikafutilia mbali, kwa sababu hata chama cha ODM kilienda mahakamani kupinga mipango ya serikali kubinafsisha baadhi ya mashirika ya umma. Sasa kufikia sasa vile rais yuko Marekani, najua amepokea habari hii ambayo ni mbaya, kwa sababu mahakama imegeuka, imemgeukia Rais Ruto, kwa sababu maamuzi ambayo ama mabadiliko ambayo anataka kuyafanya yanabadilishwa na mahakama. Lakini ni kipi hiki ambacho tunastahili kukifanya kama Wakenya? Wakenya wote ndio tunakubali na tunaitikia kuongozwa na katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010. Tunastahili kabla tufanye uamuzi wowote ule tufuate sheria. Nakumbuka wakati rais wetu mtukufu na naibu wake kabla ya kuingia mamlakani waliweza kubeba Biblia juu na kuapa kwamba watatumikia Wakenya na kuilinda katiba ambayo tunatumia sasa hivi. Chochote kile ambacho kiongozi anataka kubadilisha, sharti afuate sheria. Tukifuata sheria, hakuna vyovyote vile tutakutana mahakamani. Hii inatuonyesha kwamba penye tumefika tunastahili kufuata sheria. Maamuzi mengi ambayo yamefanywa na kiongozi Ruto tangu aingie afisini yamekuwa yakifutiliwa mbali na mahakama. Hata ukusanyaji wa ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu uliweza kusimamishwa na mahakama, lakini serikali iko mbioni kuendelea na shughuli hiyo. Kubinafsisha uwanja wa ndege JKIA sasa hivi hata wabunge, maseneta wamekataa. Ni uamuzi ambao ulifanywa na kiongozi, lakini mabadiliko mengi ambayo anataka kuyaleta yanakuwa yanaandamwa kila wakati. Hii inamaanisha kabla kiongozi afanye chochote afuate sheria. Ni kipi kile ambacho sheria inazungumzia? Na wakati unataka kuleta mabadiliko, ni kipi kile ambacho unastahili kufuata? Ni njia ipi ambayo inastahili kufuatwa kabla tufike kule ambapo tunataka kufika, ili kusongesha taifa letu mbele kimaendeleo na kiuchumi, kwa sababu Wakenya wengi wamekuwa wakiomba serikali kuleta maendeleo. Ni pigo kwa Ruto kwa sababu niliona wanaharakati wakiandamana Wakafika nje ya lango la ofisi zake, na walikuwa wawasilishe majina ya watu wale ambao hawajulikani waliko, waliotoweka na wale ambao waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano ya vijana ya Gen Z yalikuwa yakiendelea katika taifa letu la Kenya. Sasa wanaharakati hawa, kulikuweko na kizaazaa wakati maafisa wa polisi walikuwa wanatawanya wanaharakati na wale ambao wanatafuta wenzao, wakaandamana wakafika nje ya lango la kuingia afisi za Ruto. Sasa haya yanaendelea yote, Ruto akiwa kule Marekani kuhudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Sasa mnatesa Ruto akiwa Marekani, mahakama inasitisha ama inasimamisha shughuli ile ya kubinafsisha jumba la KICC. Wanaharakati wanaandamana nje ya lango la kuingia afisi za rais. Mbona rais anateswa ama anayapitia haya? Kwa sababu gani hii ambayo inamfanya ayapitie haya yote akiwa katika taifa la Marekani? Nitaendelea kukujulisha mengi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kukueleza kwa kina yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kitu ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, kibonyeze ili kuwa subscribed. And once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications. The moment we upload any video clip, YouTube channel will notify you automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, bye bye for now. Let's meet in the next video. Bye bye.